Umuhimu wa kuwa na utu. Utu humtofautisha binadamu na mnyama. Utu ni ule uwezo wa mtu kujizuia kutokana na matamanio ya nafsi au vishawishi na kufanya jambo jema lenye manufaa mbeleni. Utu ni kigezo kikuu cha ustaarabu maishani. Kila binadamu ana uwezo wa kuepuka vishawishi kwa ajili ya kuwa na maisha bora. Hata hivyo, pasi na kufikiria, wengi huishia kusema potelea mbali au kama noma acha iwe noma. Jambo likiwa na faida kwake japo lina ubaya kwa mwenzake, mtu aliye na ubinafsi hulazimisha kulifanya ili mradi yeye mwenyewe anafaidika. Katu huo sio utu. Na ndio maana jinamizi la ufisadi limekita mizizi na kuwa donda ndugu katika jamii ya sasa. Kujifikiria wewe mwenyewe tu kila wakati badala ya kuwafikiria wengine ni sawa na kujivua vazi la utu. Kama mtu mwenye akili timamu, una uwezo ama pia naweza sema una jukumu la kufanya maamuzi yanayowajali watu wengine. Jibidiishe kuwa kiumbe bora kwa kuzingatia utu na kuwatendea mema wenzako badala ya wewe kuendeshwa na fikra za ubinafsi. Ubinafsi unaokutawala huenda ukakupa furaha ya muda mfupi tu na sio ya kudumu. Katika hadithi moja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wapendelee watu yale unayoyapendelea nafsi yako, yani ahibba linnas ma tuhibbu linafsika. Kuwa na utu ni kumwona mwenzako akikabiliwa na changamoto za kimaisha na kumwombea mema, au kuyaona mafanikio yake na kufurahia badala ya wewe kuchukizwa.